Tuiuze mapema before Baba Kevin ajue. I got you my love. Huyo mnyonge unaita bwanako asikushtue.
Wapi? Lori yangu iko wapi kwanza?
Lori gani? Si lori nilikuambia tunangojea kwanza insurance walipe.
Hapana, hapana, hapana.
Ni nini wewe? Ah, wacha kuniaibisha.
Ati nini? Kuaibisha vitu gani? Bwekea. Usifanye hasira ipande wewe. Usifanye hasira ati nabweka na kuongelesha nijue pale lori yangu iko, alafu unaniambia tunabweka.
Unajua ninafanya unibweke kwa barabara.
Tusikosane.
Inafanana, hii ndio ya mwenyewe na
Ah, hiyo tu naona kitu iko ni hivi. Siwezi tembea na logbook ya wenyewe. Kitu niko nacho, yote hiyo mzee vile tuliongea naye. Nikaona kuna huzuni, analeta shida, anataka kuchapa bibi wake. So sijamuoji sana, lakini kuna statement yake aliandikisha.
Yes.
Na vile tu nimeona lori na ile alikuwa ameandikisha, unajua alikuwa
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Amesema amesimama wapi? Sasa mzee amenidirect nikuje huku. Mzee by the way ana cooperate. Na nimemwambia kuna jamaa tumemweka ndani. Na amesema alikusia lori.
Huyo nani ameongea ama bado?
Nani? Huyo Kibrono? Ah, sio alikuwa anajifanya hataki kuongea. Huko ameongea kama radio.
Ameongea? So ni kujifanya.
Si ndio? Tu kama lazima wafinywe kwanza ndio waongee.
Lori anasema iko wapi?
Mzee ameniambia kwa acha nitaka hata ndo nimpigie. We back to sasa, unajua sasa hatuwezi ngani nilimwambia kuja na lori na nini? Na logbook tu alijua ni mambo ya uizi nini.
Oh, umemwelezea?
Mzee ana shida. Vile ameongea ni kama alinunua tu, yani like alifanya tu ile cash transfer vizuri. Kama hata hakuwa anajua ni kitu ya kuibiwa. Vile aliongea kwa simu.
Saidia nyuma.
Hebu ipaka hapa tu ngoja. Mzee. Nimefika. Ni sawa. Ya gari fulani ya black, sijui hata hii gari namba plate ni gani. Umevaa kofia ya white? Sawa, acha. Mzee niambie uko kwa gari gani? Sasa na hizi magari zote nitamweleza aje mzee. Sema amevaa kofia ya white. Lori ya green.
Nafaa kushuka ofisa? Ama kunaenda aje?
Shida za. Sasa watu wangapi wako na kofia ya white huku?
Anasema kwa wapi?
Kuna mwenye amesimama pale. Kuna unashuka. Si hii nikwambia ulijitolea kufuatilia. Na lazima hadi unini. Ah, bas, ni huyu. Lori ya green. Najua mzee ajui hata anarekodiwa. Mzee ajui anarekodiwa. Ya ajui.
Sasa tutamwambia nini? Mimi ni nani?
Yaani si we, kwani we, are you not my colleague? Umeniruka? Na ngoja tufike kwa mzee ndio aanze kuniruka.
Hata mimi nimekuwa ofisa leo.
Si ndio? Si nimekuonyesha kidogo. Yes mzee, sijui kama niwe namtafuta.
Oh.
Ilikuwaje?
Niko salama. Niko salama.
Habari?
Nzuri sana. Niko salama.
Naitwa Langat, vile tulikuwa tumeongea kwa simu.
Oh, ni wewe Langat.
Mimi ndio nimekupigia simu.
Asante sana.
Gari ni gani? Ni Oh.
Gari ndio hii. Gari ndio hii. Lori ndio hii.
Ulikuwa kazi?
Nilikuwa kazi.
Mara kuni, mara mchanga nini?
Ya, hiyo kazi yote kwa sababu ulinipigia sema tupatane hapa. Basi sasa.
Hata ulifanya vizuri, ulikuwa baret. Tumekuwa na siku refu mzee. Nimekuwa na kazi hapa na pale.
Ndio.
Yeah. So, vile nilikuwa nakwambia mambo, kuna kesi fulani ya mambo ya wizi nini.
Oh.
So na tukaenda hivi kakuwa kuna mahali lori imekuswa mahali, imetajwa mahali lori. Sasa hii lori ulinunua lini?
Nilinunua miezi 3 iliyopita.
3 months ago, eh?
Yeah.
Huyo alikuuzia? Najua hata sikukwambia nani alinipea namba. Nani alikuuzia?
Benjamin.
Penja.
Kibron.
Huyu jamaa huyo mkale huyo.
Huyo ndio
Na huyo jamaa hata ulijua ni kazi gani anafanya ama hata huku
Sikufuatilia sababu gari aliniwekea kwenye mtandao. Kijana akanisaidia, akaniambia dadi, ile lori ulikuwa unasema ndio hii
Oh, ali nini? Aliweka kwa advertise kwa mtandao.
kwenye mtandao. So tukawa tunawasiliana kwa simu, ndio tukapatana. Sasa tukafanya mambo ya tukaagree maneno ya bei. Basi akanipatia logbook, lakini akawa hataki kunisaidia kutransfer. So mimi
Au kutransfer ownership sasa ya gari.
Ownership ya gari. Sasa akaanza kuepa epa. Aliniambia kwanza hiyo balance imebaki unilipe. No, na nikaona kwa sababu ninataka kazi na pesa mingi ndio nimempatia mimi nikafanya sasa iko kwa jina langu.
Sasa hii alikuuzia pesa ngapi?
Milioni 2.3.
2.3.
2.3.
Hapa ni mpya iko sawa. Kwa hiyo bei unaona iko sawa.
Iko sawa.
So hizo miezi 3 umetumia umeona aje lori iko tu sawa?
Ninafanya fanya inaanza kupiki.
Imeanza kupika.
Inaanza kupiki.
Unafanyanga kazi gani nayo?
Hii kama mtu ako anachenga na anataka nimbebee mawe, nataka mchanga, simiti, hata yule wa kuama namhamisha. Mabati namna hiyo.
Hata ukiona ndani kuna nini ya kuni, inaonekana ilibeba kuni, sijui mchanga, yani kazi ipo, kazi ipo.
Ndio. Hata kama naweza kupata mtu wa kunisema ako na cabbage na anapeleka sokoni, mimi nampelekea.
Si ndio? Zuri, niko na namba yako mzee, in case kama kuna mtu anataka kuhama, nitakutafutia kazi.
Ndio hiyo. Utafanya vizuri.
Sasa shida sasa iko hapa mzee. Nilikuwa nimekuambia kuna shida na kwa heshima juu niliona ulicooperate. Na nikasema wacha, unajua ulikuwa ukuje huko na nini na nini ama ukujiwe, lakini unajua mtu ukicooperate mambo inakuwa hivyo.
Ndio hiyo.
Huyo jamaa hii lori vile kunaenda, kuna mama alikuwa ameachiwa lori na mzee.
Ndio.
Mzee naye anaendeshanga, sijui alisema anaendesha magari huko Uganda ama anafanya nini huko Uganda?
Anafanya hakuniambia kazi but anakuanga Uganda. Huko ndio anafanyanga biashara.
Anakuanga Uganda. So akamwachia huyo mama hii lori.
Yeah.
Tuseme ni lori, najua hatuja confirm. So huyo mama naye akakuwa na urafiki na huyo jamaa. Huyo, si uliona jamaa anakaa mkora mkora huyo Kibrono huyo. Sasa akapanga mpango ya kuuza gari, lakini kwa mzee mwenye gari anajua lori ilipata accident. So hadi juzi ndio akapatana na huyu msichana huyu, ndio akaangalia simu ikapatikana kuna hiyo, yani kuna hiyo, wakaona kuna ile njama ya kuuza lori nini, ndio mzee akajua kweli. Na mzee akakuja kwa polisi kutafuta usaidizi.
Ndio.
So tukafuatilia, kuna rafiki wa huyo Kiprono amewekwa ndani, bibi wake amewekwa ndani, na jamaa pia amewekwa ndani.
Ndio.
Ndio sasa nikapata namba yako kwake.
Okay.
Alikuwa amekataa kuongea kabisa. Ndio akaniambia hii namba, ukipiga hii namba unaongea na mzee. So nikaona unajua sasa kuna njia tunatumia mingi kupata mtu. So nikaona kwanza wacha nikupigie. So aungeshika simu ungetafutwa hiyo ni ungetrackiwa.
Ndio.
Na hiyo inaonyesha kwanza mtu ukikataa kushika simu unaepa epa, hiyo inaonyesha kuna kitu naficha.
Ama kuna kitu unaelewa ndio maana hutaki.
So vile nilikupigia na nikasikia vile unaongea. So nikasema acha tu ni tukuje tuongee naye. Ndio usiogope, nikakwambia tupatane mahali public. So unaona huku iko sawa. Siku hizi mtu mwenye anaweza kupigia simu na mtu mjui, hata gari yako hata inaweza enda. So ulikuja na nini? Nilikwambia kuja na logbook.
Niko nayo.
Ulileta?
Nilileta.
Hebu tusaidie nayo ndio tuangalie kabla hatujaendelea. Sasa
Kitu ingine ofisa, mzee, nikuulize swali. Hii lori ukinunua ulipatana, mlikuwa mnajuana na Kiprono ama ulienda kujua anauza lori aje? Ni rafiki yako ama ni
Amesema aliona online.
Hatukuwa tunajuana na hata kando na gari hatujuani.
Hamjuani?
Hatukuwa tunajuana. So ni gari tu iko kwa mtandao. Na namba yake ya simu iko pale. So ndio nikampigia, akasema kweli mimi nauza lori yangu. Okay, tutapatana tuongee nione kama utaniuzia. Hivyo tulianza hivyo. Ilikwenda namna hiyo. Yeah.
Sasa mwenye lori sasa ndio Najua hata singemuita sahi juu hatuja confirm lori kama niyo.
Yeah, ndio maana.
Lakini anangoja ripoti sana. Najua sasa mtu ameleta kesi na anategemea aone polisi ikifanya kazi. Na hata anashindwa akipiga simu, "We leo umefanya aje? Kuna nini?" So
No, sasa iko hivi, nyinyi ni maofisa mko kazi. Ni ukweli?
Yeah.
Nami nilinunua lori nifanye Na kwa sababu nimekuwa nikinunua malori, hii kazi yangu ni kununua na kuuza.
Mfanye kazi.
Ile nataka kutumia ninatumia, ile nataka kuuza mimi ninauza. Sasa hii niliona ni replace na ingine.
Okay. Oh, unauza ingine tena unanunua ingine.
Kuna ingine ilikuweko
Biashara nzuri.
Sasa so hii sasa nimeinua kihalali. Sasa kama iliibiwa mimi sijui.
Sasa shida za iko hapa mzee. Unaona?
Kuna shida.
Kuna kwanga na ile inaitwanga handling stolen property.
Yes.
Tunajua hiyo. Najua hata wewe ni mtu wa transport. Wewe huwezi chukua vitu yenye hujajua kama ni mwe. Unajua mtu anaweza hama mtu mwingine. Unajua mwizi anaweza hamisha mtu. Okay, mtu anaweza kuita. Akwambie kuja unihamishe. Kumbe hiyo nyumba si yake. Ni ya kumbe mwenyewe ako job, mwizi amefanya nini?
Kumbe ni vitu vya wenyewe anaiba.
Amefungua nyumba. But unajua ile vile unaendanga, lazima ongee na caretaker umwambie huyu nini nini, yani uone ndio inakuletea shida. So inakuanga hivyo. Uzuri wewe unajua sheria. Hiyo handling stolen property inakuanga, lakini sijasema kuna makosa. Naona vile umepatikana hivi kiharaka, wewe hauna makosa.
Hana makosa, lakini
Unaona mzee? Tumgrill tujue juu.
Na maofisa, kabla tujaenda mbali, nyinyi mkiniangalia mimi naweza kaa mzee mwizi.
Kuna unaona sijasema wewe ni mwizi. Kwa heshima yote hatujasema wewe ni mwizi, lakini sasa hivi kuna kitu yenye tunashuku ni mali ya kuibiwa. Tunashuku ni hiyo. Unaona? So tuko hapa kwa ubaya. So usione kama pengine naona hatujakupeleka mbio. Vile vile inafaa.
Ndio.
So, umesema kuna logbook?
Niko nayo. Hata
Kuja na leta logbook ndio tuongee. Ndio tuendelee kuongea. Najua sasa hii siwezi mjudge. Najua macho.
Huwezi jua.
Najua the look is deceiving.
Maybe yeye innocent.
So huwezi jua. You can't prove someone is innocent.
Sasa logbook hii.
Jina lako unaitwa nani?
Jina yangu naitwa Joseph Manani.
Iko hapa vehicle ni hiyo. Najua kubadilisha namba plate. Yaani ndio ujue. Yaani like haiko, yaani haikai.
Haja change.
Iko sawa yani ni okay. Logbook ndio hii original. Kwanza ametoa original.
Yeah.
We?
Wacha niangalie hii ya insurance kama ina. Sasa logbook ndio hii sasa. Umeona logbook kwani? Ama ulikataa kununua gari?
Mimi sijaiona sasa. Si kukataa, ni vile tu time haijafika.
Hii ndio logbook sasa.
Hii ndio logbook.
The funny thing is unashika logbook ya kwanza kwa gari ya wizi.
Maybe hapana.
Yeah? So unaona, this is the first logbook umeshika na ni ya gari ya nini?
Mungu atanipea yangu itakuwa.
Unaona jina ya mzee ndio hiyo gari. Unajua iko na hadi nakala ya gari logbook.
Mimi sijaiona.
Weka, weka,
Aya, okay.
This is the logbook. So acha Mungu akufungulie njia ununue gari ndio.
I receive it in Jesus name. Na isikuwe ni ya kwanza.
Sasa mzee, nilikuwa najaribu kuelezea uelewe ndio usione kama kuna venye tunakuwekelea nini. Sisi wa traffic, sisi wa askari wa traffic ati tunafuata makosa ya gari. So kwanza nakwambia huyo mzee mwenye gari ndio alileta malalamishi kwa lori yake, amejua all along alikuwa anajua tu lori yake imepata nini accident. Akingoja insurance ifanye hiyo mambo. So juzi ndio alijua lori kumbe iliuzwa. So hapo ndio shida ikatokea. Sasa tukaanza hii shughuli yote ya kutafuta lori nini. So sasa hii lori yako sio itachukuliaje, lakini itabidi hii lori unajua za kitu ikifanyiwa uchunguzi hautakaa nacho.
Sio kama uko sawa na hiyo ama naonaje? Si ndio? Kitu kama inafanyia uchunguzi. Juu lori lazima ifanyiwe dhara, yani ile inspections ya juu. Iangaliwe chassis number, iangaliwe kila kitu. Engine kama ni hiyo. So kuna modification umefanyia hii lori, like umefanyia nini yenye haikuwa ikiletwa?
Usiwe kuna vitu amebadilisha.
Ah, sijafanyia chochote.
Yeah? Unajua mwenyewe tutamuita kama identify lori yake. Lakini unajua hiyo si mambo tunafanya huko, hiyo ni mambo ya kwenye huko kwa station.
Ndio. Mimi hakuna kitu nimebadilisha.
Hakuna kitu umebadilisha.
Kwa sababu sikushuku ninaweza fuatwa nyuma ati labda ilikuwa imefanywa hivyo.
Na mzee hakufanya hata uchunguzi kujua. Unajua siku hizi mtu hii inaweza kuletea shida juu unaweza nunua gari ya mtu mwenye ama hata ameuliwa ama nini. Au kujaribu hata wewe kufanya uchunguzi kidogo.
No, vile amepost pale, sikufikiria tena mtu anaweza post na inaonekana na watu wengi na iwe iko na maneno ya kuibiwa.
Ya kuibia.
Hiyo hapo ndio sasa kama ni ile tunapigiana simu ama mtu ameweka hapa on sale hapa hapa. Hiyo sasa ndio mpaka ufuate ujue historia.
But sasa the funny thing sasa ni mzee alinionyeshanga nini logbook kwa simu, soft copy, na mzee ameleta logbook.
Sasa iko hivi mzee. Ndio tunajaribu mzee.
So who is the owner of this lori?
Unaona hii gari sasa iko na logbook mbili. Ule mzee, ule mwenye the original owner ako na soft copy kwa simu ya hii gari.
Ako na logbook, ako na soft copy kwa simu na alituonyesha.
Na ana claim na hiyo. So and then ndio hii pia ingine.
Anasema ni yake.
Na hii unajua hii tunaona sasa vile tunajua tu kama ni okay, ni original nikiona, lakini unajua hadi ifanyiwe scanning.
Lazima iskaniwe ndio tuangalie.
So so.
So Kip alienda na akatafuta logbook yenye imeandikwa jina yake.
Sasa I don't know.
Akauzia mzee.
Unajua kuna unajua kwa gari unasikia mzee hata alisema alisumbuliwa na kipa kutaka kumfanyia transfer, kufanya nini.
How is that possible? Those were red flags.
Unajua sasa hii mtu akikuuzia gari, eh? Kuna venye unaweza fuatilia gari kwa NTSA and then ufanye force transfer. Unajua mtu anaweza kuuzia na akataa kupea nini?
Sasa ofisa, ni sawa. Mimi nimekuonyesha logbook ya lori. Na wewe onyesha mimi logbook ya huyu anasema ni yake.
Sasa unajua mzee, hatuko hapa kufanya kesi. Unajua tukianza hiyo tumefanya kesi. Na hatuko hapa kufanya kesi.
Si hivyo, si hivyo. Si hivyo. Si ndio nitajua kweli inafanana, hii ndio ya mwenyewe na
Hiyo tu naona kitu iko ni hivi. Siwezi tembea na logbook ya wenyewe. Kitu niko nacho, juu hata hiyo mzee vile tuliongea naye. Nikaona kuna huzuni, analeta shida, anataka kuchapa bibi wake. So sijamuoji sana, lakini kuna statement yake aliandikisha.
Yes.
Na vile tu nimeona lori na ile alikuwa ameandikisha, unajua alikuwa lazima angeandika lori na kaaje, lori na kaaje, yeah? So ni lori, lakini the good thing, si unajua kwa macho sasa siwezi sema ni lori, si lori zinafanana. Okay, number plate ni hiyo walitaja, lakini pia tunafaa tu confirm number plate kwa NTSA, unaona vitu kama hizo.
Zinafanana, ni kweli. Yeah. Oh yeah.
Unajua gari inaweza fanyiwa mambo mingi.
Okay.
Hii number plate unaweza pata kesho ikiwa imewekwa kwa Probox. Vitu kama hizo. So lazima iangaliwe pia kwa NTSA.
Kwa NTSA
Uone ni make gani ya gari inaendana na hii number plate. Si process kadogo, wacha nikwambie.
it's a big process.
So tufanye nini?
Yeah. Sasa
Advice yenu?
kitu tutafanya, hii lori inaenda kwa police station. Na hii lori inaenda kwa police station.
Yes.
Na tunaenda na wewe, lakini sijasema naenda kukufunga mzee. Kama ningekukujia na pingu. Lakini lori nalala leo police station. Juu huyo kijana mwenye alikuuzia sasa hii ni huyo kijana ni suspect. Okay. Mzee pia nikwambie kitu, wewe pia ni suspect. Wewe pia mzee ni suspect.
Yaani inafika hata mimi nakuwa suspect.
Unakuwa suspect. Lakini umecooperate.
Yes.
Na tukienda huko tutajua, lakini siwezi kuambia ati kama utalala ndani ama utalala ndani, lakini umecooperate na lori ndio hii.
Nimecooperate.
So kwa ruhusa yako tu kama utakubali lori inafaa ilale wapi? Kwa station. And then ndio mambo ingine, hiyo process yote kujua ownership, kufanya nini. Na wewe pia unajua pia unafaa kuandikisha statement. Juu tayari umepatikana na stolen property. Eh? And then na vile ulipatikana na stolen property you are the suspect. Juu ni uchunguzi ikifanya kila mtu anakuanga suspect.
Na ujue hii, si umeona hata vile tuliandikiana, vile tulihusiana, si umeona agreement zote ziko hapo.
Iko hivi. Hii statement yote tunapeleka huko.
Officer,
Hiyo nini yote ameandikisha tunaenda station.
niko na swali moja tu.
Uliza.
Mzee, ulisema ulinunua 2.3 million. Was it ulilipa through cash ama ulilipa Through which transaction?
Through bank.
Juu ata provide hiyo. Unajua lazima provide hizo vitu zote.
Nililipa kupitia
Kwa bank.
Hata kama itawezekana.
Evidence to show.
Yeah.
Unaona kitu iko mzee?
Sawa.
Juu ya time tunaenda. And then kama tuende uandike statement, then kama unajua pia lazima upiganie lori yako. So uclaim, si ndio? Akuje na hizo agreement na hizo transfer zote and then tufanye hiyo. Ndio. So Suzy, what to do, eh? Utapanda ile gari nyingine. Wacha tukuje na mzee na lori.
Sawa. Tuwafuate nyuma ama?
Utatufuata nyuma tu. Leo nataka kujua huko. Sawa. Hebu panda gari, wacha tu mzee.
Sasa acha nichukue mics zangu basi.
Haya, sawa.
Tupatane huko mbele. Hata mimi nijue ofisi mahali iko.
Sawa sawa.
Twende station.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.